Yo, mambo vipi? Kama kawaida Mseto East Africa, mzazi Willy M Tuva. Leo nimekuja hapa kwa lengo moja. Tunakuja kumtafuta msanii Brown Mauzo. Unajua kwamba kwa muda fulani hivi jamaa alikuwa amepotea kwenye game, alikuwa haonekani, watu washindwa yuko wapi, na kuna issue moja ambayo inahusiana naye. Hivi karibuni kulikuwa na tetesi zinazagaa kwamba kameza sumu. Na kuna mengine mengi ambayo tunafaa kujua. So nimekuja hadi kwake kumbishia tuweze kuona inakuwaje. So karibia tuone inakuwaje. I hope nitampata tu. Hii ndio base ambao anakaa mshikaji wangu Brown. I hope yuko ndani. Na kama yuko ndani basi leo ujue kwamba utapata uhondo, my exclusive kibao. Jiandae. Ndio, vipi? Mambo vipi bro?
Karibu, karibu.
Asante sana. Uko fresh?
Kuna nini mzazi?
Mambo shwari.
Mambo poa karibu. Kuna nini mzazi?
Una panic nini? Hii sio bunduki.
Ah, hapana, hapana. Karibu, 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 karibu.
Asante sana.
Karibu mkae.
Na niko na cameraman wangu. Kwanza samahani sana tumeingia hapa na kamera.
Ndio. Ndio.
Huyu hapa ni cameraman wangu. Anaitwa Gadiel.
Ndio.
Na nimekuja naomba kuonana na Brown.
Kuna nini? Kuna nini?
Yuko Brown?
Brown yuko, Brown yuko.
Brown yupo ama yuko? Yuko.
Karibu, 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 karibu. Brown yuko, karibu.
Haya, asante sana. Sijui kama unaweza niitia Brown kidogo tuweze kubo.
Hata nimuite. Karibu.
2 3.
Brown. Brown.
Brizo.
Mzazi anakuita mzazi.
Mzazi mwenyewe.
Brizo.
Shwari.
Kwema.
Niambie ndugu yangu bwana.
Poa sana brother, mambo?
Uza usiku mwenyewe toka kuoga hata sijavaa tu.
Uko vizuri?
Niache nivae mwanzo.
Haina mambo. Uko sawa?
Niko poa, Mungu anasaidia. Niko poa kabisa.
Sawa, samahani. Nimekuja na cameraman kidogo.
Namuona mshikaji.
Kwa hivyo usishtuke. Ama tumekuhamia sana.
Roho ishanipasuka kwa sababu mwenye mida hii si kawaida yako. Tukitafutana uko peke yako hamna kamera. Sawa, dakika mbili nipige kijitisha tena. Jisikie poa, jisikie humu, jiachie popote unapokaa.
Fresh. Naona mafruti pale.
Tembeza mafuta. Angalia washikaji wote na nyingine.
Naweza kaa pale.
Karibu, karibu.
Sawa, dakika mbili tufanye kijitisha.
Sawa, asante.
This is Mambo Mseto.
Mambo vipi my brother Brown Mauzo?
Shwari, kila kitu shwari ndugu yangu. Yeah.
Naona unaishi vizuri.
Kiasi, nashukuru Mwenyezi Mungu ya. Yeah.
Wapo wasanii wengi sana ambao wanajituma sana, na wewe kukaa katika mazingira kama inaonyesha wazi kwamba ni kijana ambao umeinvest.
Yeah.
Biashara gani nyingine ambayo unafanya ambayo ina kuimba? Maana kuimba ni kazi pia, but umeinvest wapi?
Si mimi nimeanza kitambo sana, unakumbuka mimi nimeuza sana nguo. Tulikuwa nikifuata nguo da sana nikifanya biashara, nikinunua nguo da nikija nikiuza Mombasa. Yeah. So nimekuwa na biashara hizo za nguo kwa muda mrefu, yeah. Yeah.
Kwa hivyo mpaka leo bado una mauzo ni mauzo, mauzo ya sura, mauzo ni mauzo ya mavazi au?
So unajua tena sasa ukiwa na muonekano kama hivyo, vitu kama vifaa vya mwilini lazima wewe ndio biashara zako pia unakuta.
Okay. Hivi karibuni kuna video ambazo zimeweza kusambaa sana. Nimeweza kuona clips ambao unaonekana wazi kwamba ni kama ambao unakimbizwa kwenye hospitali na ambulance. Kwanza ningependa uconfirm yule ambaye anaonekana kwenye ile ambulance ametolewa kwenye gari ile ya ambulance ni wewe ama si wewe?
Ni mimi nikikataa nitakuwa ndo naonekana mpumbavu kwa sababu ni mimi.
Hili tukio lilitokea lini?
Tukio limetokea Jumamosi. Yeah.
Okay. Labda ni kitu gani ambacho kinazunguka wewe kupelekwa kwenye hospitali ukiwa umezidiwa namna ile? Nini ilikuwa imetokea?
Ni issue tu personal nadhani mzadi za kifamili. Ya mambo ya mahusiano na imani, kila watu wale mtu yanatokea wengi matatizo kwa mahusiano ushaona. Naona kama mitihani, so ilinipelekea kufikia mahali kujisikia vibaya kwa sababu ni mtu ambaye nimetoka naye mbali na
Okay. So swali langu ni hili, ilikuwa imeandikwa kwenye mitandao na ilisemekana kwamba umekunywa sumu na ukapelekwa hospitali ukiwa hali mahututi. Je, ni kweli kwamba ulikunywa sumu ukitaka kujiua?
si kweli. Na mimi hata si tangu nizaliwe sijawahi hata kujaribu kunywa sumu, sijawahi, kwa sababu ninavyojua mimi kunywa sumu ni makosa na ni dhambi hata mbele kwa Mwenyezi Mungu. Singetaka kwenda peponi, ningetaka kwenda peponi, singetaka kwenda motoni kwa sababu nimejiua, ushaona. Haikai poa. So mimi si kweli kitu kama hicho.
So labda mpenzi wako ndo alipelekea ukafikia katika hatua ile ya kupelekwa hospitali?
Alikupiga?
Hakunipiga wala hajawahi, hakuwahi.
So nashindwa kuelewa ilikuwa vipi mpaka ukapelekwa ukiwa hujiwezi.
Unajua kwa kweli nikipelekwa hospitali mimi mwenyewe sikujijua kikweli, kwa sababu ni siku mbili tangu tumevurugana hivyo na akaamua kuchomoka hapa kwa nyumba. Nijaribu kumuongelesha lakini hakuelewa, na nini nikatarajia amekasirika kile kawaida atarudi hivyo, lakini ikawa ndo kabisa. So mimi nilisikia uchungu sana tu, nimefeel kuna kitu kimetoka kwenye roho yangu. Nikaamua tu sasa ni kunyamaza, sina njia nyingine kwa sababu nimepiga simu na simu hapokei. Nikaamua kutulia peke yangu na sikutaka hata kuzungumza na watu, family sikutaka kuwapigia, marafiki. Mimi nikaamua natulia kwenye nyumba peke yangu. So nadhani watu waliona nimetulia sana kwenye nyumba kwa sababu nilijifungia hapa ndani. Mimi nakwambia mzazi, kusema kweli haijanitokea siku mbili mimi nimekuwa niko asili, niko ndani ya nyumba tu hapa ndani. So mwili wangu wewe ulifikia mahali umeniisha nguvu kabisa. Yaani nilikuwa nashindwa kitu gani, nilitamani, nilitaka hata kuwa na mawazo kweli, nilikuwa na mawazo mabaya. Nilikuwa na mawazo mpaka kutaka kujiua, lakini sasa nikaona haina maana. Kwa sababu kuna watu wengi wananitegemea na dadangu anataka kusoma, kuna mamangu mzazi, so ilifikia mahali pabaya kwa sababu ni mtu nimetoka naye mbali.
Okay. So tuseme issue ni kwamba mpenzi wako mlikosana akatoka nyumbani, na baada ya hapo ukabaki kwenye nyumba peke yako, ukakosa kula na baadaye ukapelekwa hospitali.
Yaani hospitali mimi nimejikuta huko kusema kweli. Hata nikiamka mimi najiona niko hospitali tayari.
Okay.
Sikuelewa kuliendelea vipi kwa sababu nilikuwa nilijisikia ni kama niko sijui niko mahali gani.
Ulikuwa umekula nini kabla? Je, ulijaribu hata kununua kitu ambacho kilikudhuru?
Nilikuwa sina hata hamu ya kula mzazi kwa sababu mimi sijawahi kunywa pombe kusema kweli.
Ulikunywa pombe?
Sijawahi kabisa. Siwezi sema nilikunywa kitu ati kwamba ndio kilisababisha hivyo, lakini mimi mwenyewe sikujali kwa sababu nadhani ni mawazo mengi na kujisikia, kwa sababu kwanza nikwambie mwili uliniisha nguvu kabisa. Mimi nilifika mahali kwamba najisikia mwili sina, naona sina maana kuishi, una feel mawazo mengine ambayo si mazuri. So
Okay. Umejaribu labda baada ya kupelekwa hospitali na kutolewa, umejaribu labda kuongea na mpenzi wako?
yani kabla hapo mzazi nitoke na hiyo situation, mimi nimepiga simu sana. Nimemuongelesha, nilishatuma marafiki zake wamuongeleshe. Lakini yani mimi sijaelewa mpaka muda huu kitu gani, yani kosa langu mimi sijaelewa upande wake.
Okay.
Nilidhani kwamba kuna kitu maybe nimekosea, ningesema kuna kitu nimekosea, si vitu vya kawaida. Ningeomba hata msamaha tuketi chini tuzungumze, lakini sijaelewa.
Ukimpigia simu?
Yaani simu zangu hapokei.
Simu zako hapokei.
Nimepiga simu sana.
Umejaribu kumpigia leo labda?
Yaani mimi nimepiga simu sana mpaka imefikia mahali mzazi sasa hii. Naona nikiendelea kupiga simu naendelea kujiumiza. Nimepiga simu, nimetuma message, unaona WhatsApp amezipata.
Lakini hajibu.
Hajibu.
Okay. Is it okay labda tukimpigia simu tujaribu kusikia?
Kazi ya bure mzazi. Wallahi, kwa sababu tumepiga simu sana. Nimepiga simu.
Okay, naweza jaribu kumpigia labda mimi?
Tuma hata singeona hiyo wazo poa. Kwa sababu
Mimi naomba nijaribu kuongea naye labda atanisikiza.
labda upige na simu yako, lakini si simu yangu, kwa sababu yangu hapokei. Mimi ninapokuambia, mimi naweza kuonesha message kibao nimezituma hizi.
Okay.
Namna kitu anajibu. Unaona hizo zote.
Ukimtumia message ya okay.
Ajibu kitu.
Wacha nijaribu kumpigia tuone kama ataweza kupokea. Naomba unipe namba yake. Pole sana. Kumbe mapenzi bana yanaweza yakapelekea ukawa katika hali ngumu. But ni vizuri at least umeweza kutuambia ukweli na umefungua kutuambia kuhusiana na situation ambayo ilikuwa imetokea. Naomba tumpigie mpenzi wake tuweze kujua itakuwa namna gani. Nitamweka loudspeaker tuweze kujua itakuwa namna gani.
Baby, I love you. You are my life.
Anakuwekea wewe nyimbo za mapenzi nini?
Happiest moments were complete. You. Hello.
Hello?
Hello.
Mambo vipi?
Poa.
Ni mzazi Willy Tuva.
Oh, habari gani?
Nzuri sana.
Vipi?
Nashukuru niko salama kabisa. Waendeleaje?
Jambo tu.
Najua labda unashangaa ninakupigia.
Ndo nashindwa, ndo nangoja uendelee kuongea hivi.
Niko na mwenzako.
Mwenzangu ndo nani?
Kwani kuna mwingine? Si uko na mmoja tu ambaye ndio mwenzako? Nazungumzia mpenzi wako
Ah.
Brown. Niko na Brown Mauzo hapa. Unaweza msalimia labda? Brown, ongea.
Yaani hivi. Umenipigia tu, yani mimi nimsalimie Brown, sio?
Hapana, naomba tuongee kwa sababu ya tatizo ambalo lilikuwa limetokea. Kwanza naomba labda uongee naye.
Si tuongee siku nyingine, kwa sasa
Hello. Hello.
Naomba ongea naye, ndio huyu hapa anaongea na wewe. Anasema kwamba anakupigia sana huwa upokei simu yake, ni kweli?
Hello.
tuko na issue tu kidogo.
Okay, tatizo ni nini labda?
Ah, singependelea kuongea.
Dadangu,
Naam.
unajua ni furaha yangu sana ikiwa wewe na ndugu yangu hapa mnaweza kuwa mko freshi, na kama kuna mahali ambapo naweza saidia, naweza furahi sana kuweza kuingilia kati labda kusaidia. So ningependa labda uchukue hii nafasi kuongea na Brown. Brown, naomba uongee naye kwanza.
Hello.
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 Tafadhali kwa heshima yako mzazi, nipigie tu simu siku nyingine.
Hello. Hello.
Mimi sijisikii kuongea kwa sasa.
Hello.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Amekata. Acha tumpigie tena. Acha tumpigie tena.
Achana naye tu brother.
Acha tumpigie tuone.
Baby, I love you. You are my life. To copy.
Anakata, eh?
Baby, I love you. You.
Okay, tunajaribu kumpigia mara kama mbili lakini hapokei. Issue ni kwamba nilikuwa najaribu kuona kama naweza ongea naye kidogo tuweze kusuluhisha, kujua tatizo inakuwaje. Brown, pole kwa situation ambayo uko nayo by the way. Hata hii sio issue ambayo labda naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho yani kina nini, but hata hivyo, calm down bro. Calm down. Tulia. It's very sad. Yeah, situation ni kama unavyoona mtu wangu. But nitajaribu kadri ya uwezo wangu kuona kama naweza nikasaidia kusuluhisha hii issue. Chill. Chill bro.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.